Tumechelewa. Na tumechelewa kwa sababu tumefanya mahesabu sio vibaya leo. Huwezi kwenda kufanya mkutano Mwaru, uende Irisia, alafu uwahi mkutano wa jioni Puma, haiwezekani. Tulikosea mahesabu, ndio maana tumechelewa. Sasa kwa sababu tumechelewa, kuna mambo ambayo ningependa kuyazungumza, lakini aidha sitayazungumza au nitayafupisha. Nataka niende kwenye yale ambayo ni muhimu. Nyie watu wa Puma mnafahamu tumefanya mikutano hapa tangu mwaka 2008, miaka 16 iliyopita. Ukiacha hicho kipindi ambacho sikuwepo, lakini katika kipindi chote ambacho mimi nimekuwa Tanzania nimefanya mikutano Puma mara kwa mara. Kuna ambaye hajawahi kunisikia hapa? Kuna mtu wa Puma ambaye anaweza akasema, Mheshimiwa Lissu, mimi sijawahi kukusikia ukisema, ukizungumza hapa kwetu au mahali pengine? Mnanifahamu sana, au sio? Na hoja zangu nafikiri mnazifahamu sana, au nakosea? Kuna ambaye hajanielewa miaka yote hii? Kwa nikiyasema takuwa narudia, na nikirudia katika najua hili taacha yale yaliyo muhimu kwa sababu ya kurudia yale ya miaka yote. Nataka tuzungumze hatua za kuchukua. Kilio cha nchi hii kinafahamika, matatizo yetu yanafahamika, tunayafahamu sisi, mnayafahamu nyie, na Mungu anayafahamu. Kwa tuzungumze cha kufanya, tufanyeje tuondokane na matatizo haya, tuondokane na michango, tuondokane na ukandamizaji, tuondokane gunia la madola henda helinga panoi 1,500, au sio? Nazungumzia ushuru. Bei yake, bei ya viazi 15,000, ushuru peke yake 1,500. Msikate tamaa, utafika 5,000 siku si nyingi. Msikate tamaa, utaongezeka. Tunaelewana? Sasa kwa hiyo tusirudie malalamiko yetu ya miaka yote, tuzungumze tunafanya nini kuondoa hawa watu wanaotuibia kwenye viazi vyetu. Mnanielewa? Kwevi tunafahamu tusipowashinda uchaguzi hawataondoka. Si tunafahamu? Tunafahamu kabisa, na wao wanafahamu. Namna pekee ya kukomesha haya mambo ni kuwaondoa madarakani. Na huhitaji kuanza na yule mama lao. Unahitaji kuanza na kitongoji, unahitaji kuanza na kijiji, unahitaji kuanza na halmashauri. Sawa sawa? Tunaelewana? Kwa hiyo tuzungumze kwanza namna ya kuondoa hawa wa chini. Sawa sawa? Tuna uchaguzi mwezi wa 10. Tuna uchaguzi mwezi wa 10. Tuna miezi 4 imebaki tufanye uchaguzi wa wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji na halmashauri zao nchi nzima. Miaka 5 iliyopita 2019 hatukufanya uchaguzi huo nchi nzima kwa sababu walifuta wagombea wetu kila mahali. Waliofuta wagombea wetu mwaka 2019 Ndio wanaosimamia uchaguzi wa mwezi wa 10. Ni watu wale wale wa chama kile kile. Sawa sawa. Katika hii miaka 5 waokokie waile alokole ha? Kwamba wameona mwanga wa Mungu mwaka huu hawatafanya nini? Hawataengua wagombea wetu. Narudia, walioengua wagombea wetu miaka 5 iliyopita 2019 ndio watakaosimamia uchaguzi wa mwezi wa 10, na wana mamlaka yale yale ya kuengua wagombea wetu. Kwa hiyo uwezekano wa kuengua wagombea wetu tena upo. Nasema uongo? Hawajabadilika watu wenyewe waliosimamia, sheria zenyewe hazijabadilika, tabia zao hazijabadilika. Kwa hiyo tuzungumze kwanza, tunazuiaje kuenguliwa wagombea wetu mwaka huu? Tuanzie hapo. Jambo la kwanza la kufanya, jambo la kwanza la kufanya ni kuhakikisha kwamba kwanza tuna hao wagombea wenyewe. Hilo ni la kwanza. Kama huna wagombea huwezi ukashiriki kwenye uchaguzi, au sio? Kama hujaweka wagombea huna mtu wa kuenguliwa. Kwa cha kwanza tuwe na hao wagombea katika kila nafasi inayogombaniwa. Na nafasi zinazogombaniwa, nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, nafasi ya wenyeviti wa vitongoji na nafasi za wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Kila kijiji jumla watu 25. Hapo hiyo serikali ya kijiji chochote nchi hii ina watu 25. Mwenyekiti wa kijiji, wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri. Tuwe na wagombea 25 Puma, tuwe na wagombea 25 Kituntu, tuwe na wagombea 25 Wibia, tuwe na wagombea 25 Kunekana, na katika vijiji vingine vyote vya wilaya yetu, vya mkoa wetu, vya nchi yetu. Hiyo ni kazi yetu ya kwanza. Sawa sawa. Kazi yetu ya pili, kazi yetu ya pili, tukisha kuwa na hawa wagombea, ni kuhakikisha wamejaza fomu za kugombea, wamezijaza sawa sawa na kuzirudisha kwa wakati unaotakiwa, kwa sababu huwa kuna makosa ya kizembezembe. Watu wanajazajaza fomu vibaya, mnawapa nafasi hawa wasiotaka tuwe wagombea, mnawapa nafasi ya kuwaengua. Kwa jukumu letu la pili kuhakikisha kwamba fomu za kugombea zimejazwa sawasawa na zinarudishwa kwa wasimamizi wa uchaguzi kwa wakati uliowekwa. Jambo la tatu la kufanya, jambo la tatu la kufanya ni kuhakikisha sasa kwamba hawaenguliwi. Kuhakikisha kwamba hawaenguliwi. Kumbuka, watakaosimamia uchaguzi ni watendaji wa vijiji, hao wanaowaletea migambo kuja kuwachangisha. Nivyo mupeka sio ina. Hao ndio wasimamizi wa uchaguzi huu. Sasa tunahakikishaje kwamba hawaengui wagombea wetu? Tunahakikishaje? Tunajua ni wana CCM, tunajua kula yao ni michango yetu, ni hela zetu, kukamata vitu vyetu, si tunajua hiyo? Tunahakikishaje kwamba hawaengui wagombea wetu? Swali langu kwenu, atendaji yugihago yugihago he yugihagiunde Mujini yoge hankongi wako humu humu moge hanayo mbario pile apai bentwe ne binywana michango binywera apai michango ne jabapeka bahepe ofisi tiye hananga apai beriyo lele wa hapa de hapa bario ehe ne omwengwa mwenyekiti wanyu wamuhanio ngohanio so weo ha Padio mwarano imuliasa yuijao ha ohanei bahanei namurhabaogopa nemwabaogopa padio mwanda emichango nemwarija padio mwandae mapesa asa manake mna hela sana nyanya mkumanya. Sawa sawa. Mwambieni mtendaji, anataka nizungumze Kiswahili ili nisikike sawa sawa. Mwambieni mtendaji, ukiengua mgombea wetu ukapitisha mgombea wa CCM bila kupingwa, kijiji hiki hukai. Kijiji hiki hukai. Kijiji hiki
hukai.
Kama unataka salama yako, hakikisha wagombea wetu wanagombea. Hatuombi waingie kura, hatuombi kura za wizi. Hatutaki kuibiwa kura, hatutaki wagombea wetu kuenguliwa tena. Kama ni kushindwa, tukashindwa kwenye kura, wananchi wasitupe kura, sio tushindwe kwa sababu wagombea wetu wameondolewa. Sasa kwa sababu wako vile vile, msipowaambia kwamba ukiondoa mgombea wetu hutakaa hapa, watawaondoa. Alafu kesho na kesho kutwa mtaletewa ushuru, kesho na kesho kutwa mtaletewa hiyo michango yanayowafanya maskini wote hapa. Mnanielewa? Esi nole mwema. Huyu ni mugehana yo miunda hapa inogo murema. Waambieni. Mimi sinazungumza hadharani. Waambieni. Waambieni. Nataka muambie nyie. Mimi sitakuwepo hapa. Mimi sitakuwepo hapa. Inabidi muambie wenyewe. Ukiengua mgombea wetu hapa hutakaa. Na huu ujumbe nitaupeleka kila mahali, na nimeupitisha mkoa huko tulikotoka. Leo ni siku ya 9. Leo ni siku ya 9. Lazima tuwatangazie vita, kwa sababu wanatuletea wenyewe vita. Wanapoengua wagombea wetu bila sababu, wanaengua wagombea wetu ili wapitishwe CCM kwa nguvu. Nchi nzima tuna CCM, nchi nzima tuna wenye viti wa vijiji wa CCM, na wote hawajapigiwa kura na mtu yeyote, na wote wanatesa wananchi. Namna ya kukomesha huu ujinga ni kuwaambia, akiondoka mwenye mgombea wetu mmoja, na wewe uondoke kijiji hiki. Na msitanie tu, msitishie tu. Msitishie tu. Mnanielewa? Au mnafikiri kusipokuwa na mtendaji hapa maisha hayataenda? Kwani hayataenda? Tulipochukua sisi madaraka ong'irwa vai. Timo manyie. Sinafahamu hadithi ya kwetu. Kwanza walikimbia wenyewe wote, kwa sababu walijua Chadema imeshachukua iliara hiwe ahia, waliondoka wenyewe. Sasa kwa hiyo nilikuwa nasema hiyo ni jambo la ngapi? La tatu. Waambieni usiengue mgombea wa upinzani, hutakaa hapa. Hutakaa hapa. Msipowaambia hivyo, Wagombea wenu wataenguliwa, na kesho na kesho kutwa hilo gunia litafika 5,000. Tunaelewana? Hatua ya nne, mna wagombea hawajaenguliwa, tunaenda kwenye kampeni, au sio? Tunaenda kwenye kampeni. Hakuna uchaguzi usiokuwa na kampeni, sio? Tukienda kwenye kampeni, mfanye kampeni, mzungumze na kila mmoja wenu, kila mtu afanye kampeni, watoto, kila mtu afanye kampeni kuhakikisha kwamba wagombea wetu wanashinda. Msipowafanyia kampeni hawatashinda. Unanielewa? Huwashindi CCM kwa kuwasema mikutanoni tu, unawashinda kwa kufanya kazi. Kampeni. Na siku ya uchaguzi mhakikishe mnawapigia kura. Hakuna uchaguzi mgumu kama uchaguzi wa vijiji. Niwaambieni, hakuna uchaguzi mgumu kama uchaguzi wa vijiji, kwa sababu kwenye uchaguzi mkuu huwa tunaletewa wagombea, tunawajua kwa sababu na picha zao zipo na vyama vyao vimeandikwa. Kwa kama ni diwani unaletewa karatasi na ina picha ya wagombea. Kama ni mbunge unaletewa karatasi ina picha ya wagombea. Kama ni rais hivyo hivyo unaletewa karatasi ina picha ya wagombea. Kwenye uchaguzi wa vijiji unaambiwa uandike majina 25. 25 ya watu unaotaka wawe mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri. Kule kwingine kote kwenye uchaguzi mkuu unaambiwa weka tiki. Kwenye uchaguzi huu unaambiwa andika majina. Sio kitu rahisi. Mimi nimefanya hiyo kazi, mnafahamu. Tuliwashinda Singida Mashariki pamoja na ugumu wote huu kwa sababu tulifanya kazi. Kwa mwafundishe watu namna ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa vijiji, mwasaidie. Na haya ya kuwasaidia tutakuja kuyazungumza wakati wa kampeni. Kuna namna ya kufanya iliyo halali kabisa. Siji kuwafundisha kuiba kura, kwa sababu wizi ni haramu. Lakini kuna namna ya kufanya kuhakikisha wananchi wanachagua sawa sawa, wanachagua wagombea wetu. CCM wanafanya, sisi inabidi tufanye. CCM wanaiba kura, sisi hatutaiba kura. Tawaambia atakayediriki kuiba kura huyo halali yenu. Halali? Halali? Na mkisha piga kura, kura huwa zinalindwa. Sawa sawa. Kura huwa zinalindwa. Usipozilinda ni sawa na una zizi la kondoo au la mbuzi, halafu unajua huko nje kuna mafisi ya kila aina, halafu ulekie musa ya wari mwari ne uleke uhivingie ne uhivingie piri yo ili leo nji hapo omosa kuna usalama timbo liyo lewa yonge le holora rio hapea pario ya nyampa. Kwa hiyo na uchaguzi vile vile kura huwa zinalindwa. Usipige kura ukaenda kufanya nini? Ukaenda kufanya mambo yako mengine. Siku ya uchaguzi ni moja tu, unapiga kura, unasubiri matokeo pale, usiende mbali, unasubiri hesabu yako. Mkisubiri hesabu yenu wote, mmepiga kura kwa wingi wenu, mmeweka mawakala, kura zinahesabiwa kwa sababu wanaogopa umati, na mnasubiri mpaka matokeo yanatangazwa.
Mkifanya hivyo mtashinda uchaguzi. Msipofanya hivyo, kesho na kesho kutwa andaeni hela za michango na ushuru na tozo. Msipowaondoa CCM, andaeni mahela mengi zaidi. Tunaelewana jamani? Hii ni kazi ya miezi 4 iliyobaki. Kwa hiyo kuanzia sasa, viongozi na wanachama, kuanzia sasa anzeni kutafuta wagombea wa kila nafasi inayogombaniwa. Watu 25 katika kila kijiji, nimesema. Mwenyekiti wa kijiji, wenyeviti wa vitongoji, wajumbe wa halmashauri. Watu 25. Kazi inaanza sasa. Mmenipata ndugu zangu? Tukishakamilisha hiyo, tukishakamilisha uchaguzi wa vijiji, tumeshinda, niwaambieni, michango, hatua ya kwanza ya kumaliza michango itakuwa mmeichukua. Michango inategemea wenye viti wa vitongoji na vijiji wa CCM. Ni wajo muhega byuchana atendaji na pabyuchana wenye viti wa banani vitongoji. Kiloja na vitongoji. Wanakuja na mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji, na mwenye hapa ya hilipi atinipye wa mankewa. Bego jago hiyo. Ukiwanyang'anya wenye viti wa vijiji na vitongoji, hao migambo wataletwa na nani kwenye miji yenu? Unakuwa mmepiga hatua kubwa ya kumalizana na nini? Na michango. Hatua ya kukamilisha kumaliza michango kabisa inahitaji kura ya diwani. Inahitaji kura ya nani? Ya diwani. Kwa nini diwani? Kwa nini diwani? Michango inaanzia WDC. Inaanzia kwenye kamati ya maendeleo ya kata. Magendo yote ipekwa longe lyande ya WDC. Mwenyekiti wa WDC ni diwani. Wajumbe wake ni wenyeviti wa vijiji. Mnanifahamu? Kwa hiyo ukiwaondolea wenye viti wa vijiji na vitongoji ukamwacha diwani, hujamaliza bado tatizo. Unamaliza tatizo la michango kwa kumuondoa na diwani, ili WDC yote iwe ya kwetu. Mnanifahamu? Ili WDC yote iwe ya kwetu. Kwa sasa udiwani ni mwaka ujao. Ni mwaka ujao kwenye uchaguzi mkuu. Na uchaguzi mkuu tunatafuta diwani, tunatafuta mbunge, tunatafuta rais. Mnanipata? Sasa maandalizi yake vile vile ya hiyo vita ya mwaka ujao, maandalizi yake ni sasa. Nyie mwinaona pikipiki ingi. Unaiona? Waiona palio? Zimeziona? Mnafikiri ni maandalizi ya nini? Zimeandikwaje? Zimeandikwaje? Zimeandikwa SSH 2025. Samia Suluhu Hassan 2025. Wameanza kampeni, anzeni kampeni. Msisubiri. Mkisubiri 2025 mmechelewa. Wameanza wao, anzeni na nyie. Sawa sawa? Sasa nyie mnaanzaje? Wao wanaanza kwa kugawa pikipiki kwa hela ya wizi. Na hiyo taijia baadaye. Lakini wanagawa pikipiki zilizonunuliwa kwa hela za wizi, kwa hela za kuuza nchi yetu, kwa hela za kuuza mali zetu. Sasa hilo nitalizungumza baadaye nikiwa na muda kidogo. Lakini madhali wameanza kampeni, anzeni kampeni. Mapicha yote haya mnafikiri ya kazi gani? Ukienda mjini ni picha kila mahali, mji mzima. Au unasema uongo? Mnafikiri ni za nini?
Ni za mwaka ujao. Wameanza mapema. Anzeni. Mnanifahamu? Mnanifahamu? Mkianza mapema, mnaanzaje mapema? Kwenye uchaguzi ujao, uchaguzi ujao unahitaji kila mwenye miaka 18 aandikishwe kupiga kura. 18 na kuendelea. Sasa najua hapa kuna wanangu wengi ambao hawakupiga kura miaka 5 iliyopita kwa sababu walikuwa hawajafikisha miaka 18. Wengine walikuwa na 16, 15, walikuwa wadogo. Hao wote ambao leo wana miaka 17 au 18, kwa sababu ukiwa na miaka 17 leo, mwaka ujao utakuwa na 18. Una haki ya kuandikishwa kama mpiga kura. Sasa niwapeni siri ya mambo yanayofanyika nchi hii. Tume ya Uchaguzi haijaandikisha wapiga kura tangu uchaguzi uliopita. Na sasa hivi wamesema hivi, mwezi ujao wanakuja kuandikisha wapiga kura nchi nzima. Wametoa wiki hii kuandikisha wapiga kura wote ambao hawakuwaandikisha kwa miaka 5. Kwa hiyo ukifikiria kuna muda, kuna nafasi nyingine, ukaacha kwenda kujiandikisha kwenye hiyo wiki moja, utakuta wiki moja imepita hujajiandikisha, na usipojiandikisha ukija kwenye mikutano hii ni kazi bure, kwa sababu hutaweza kufanya hiyo kazi inayohitajika mwaka ujao. Kwa kila mmoja ambaye hajaandikishwa bado, wanatoa wiki moja. Ikifika hiyo wiki moja mkajiandikishe, ili kila mmoja awe na karatasi ya kupigia kura, awe na kile kiparata kile. Tuna wiki moja, tukiichezea imekula kwetu. Sawa sawa jamani, ndio maandalizi yenyewe. Na maandalizi mengine ni kwanza kutafuta wagombea sasa hivi na kuwaandaa. Wao wagombea udiwani au wagombea urais au wagombea ubunge. Nyewe mnafikiri napita pita hivi kwa nini? Maandalizi ni maandalizi. Yeye anajiandaa, sisi lazima tujiandae. Sawa sawa, wala sio kificho, wala sio kificho, na wala sio haramu. Anajiandaa yeye, tunajiandaa na sisi. Na nyie lazima mjiandae. Mwanze kuangalia nani anaweza vita ya udiwani, nani anaweza vita ya ubunge, nani anaweza vita ya urais. Kwa sababu ni vita. Si mnafahamu yaliyotokea 2020? Mimi nilipigwa mabomu kwenye mikutano ya hadhara. Mgombea urais nilipigwa mabomu na mapolisi hawa mara 3. Kwa sababu wao wanajua ni vita na sisi tunajua, lazima tujue ni vita. Tujiandae. Tufanye nini? Tujiandae. Tafuteni wagombea na anzeni kuwaandaa. Na wagombea mnaotaka udiwani, uwe wa kata au viti maalum, maandalizi yakoje? Mikutano ya hadhara. Hakuna kitu kinakera kama akija Mheshimiwa Lissu ndio kila mtu anafanya nini? Anakuja kukaa, kila mtu anataka azungumze siku hiyo. Wakati unahitaji kufanya mikutano, msinisubiri mimi. Mikutano si imefunguliwa? Fanyeni mikutano. Mnataka kushinda udiwani, mikutano ya hadhara. Mnataka kushinda ubunge, mikutano ya hadhara na wananchi.
Na wakati ni sasa, kwa sababu wameanza wao, lazima na sisi tuanze. Sasa ya kampeni ya mwaka ujao tutayazungumza wakati ukifika, lakini maandalizi lazima tuyaanze sasa. Tukianza mapema, bebo hanyoregere munyogirande atio rendaore, munyogirande atio rendaore, atio kumea patio. Mnasubiri mpaka uchaguzi utangazwe ndio uanze kunani, utakuta CCM walishafanya mambo yao zamani, utakuwa msindikizaji. Kwa kwigande kila anayetaka udiwani mwenye atio kumea, kila anayetaka ubunge ohanei mwenye irande atio rendare, na kila anayetaka urais ajitokeze. Ni kazi. Ni nini? Ni kazi. Sawa eh? Sasa tukifanya hivyo, tukifanya yote haya, na Mungu atatusaidia. Mungu anasaidia wanaofanya nini? Anasaidia wanaofanya nini? Wewe hufanyi kazi, unataka ule. Simeandikwa mahali asiyefanya kazi na asile. Wewe hutaki kufanya kazi ya kushinda uchaguzi, unataka ushinde uchaguzi, wewe unasiambua. Ari ni madio mpira kura ndwe hiyo kwa mojo hiana nja. Asiyefanya kazi na asile ni kazi ya kwenye siasa vile vile, kwenye uchaguzi vile vile. Sawa sawa jamani? Sasa nilitaka nianze na hayo kwa sababu hayo ni muhimu. Mara nyingi tunakuja hapa kulalamika mabaya yao, hatuelezani namna ya kuyamaliza hayo mabaya. Nimeanza na namna ya kuyamaliza. Sasa nataka nizungumze kidogo kwa muda uliobaki, nizungumze mengine. Na mengine yako hivi, ndugu zangu. Sisi wote angalau tulio watu wazima hapa tumeona chaguzi za nchi hii, au nakosea? Tuliona uchaguzi wa Magufuli, tuliona wa Kikwete, tuliona wa Mkapa, wenye umri kama wangu waliona wa Mwinyi. Mimi nilipiga kura mara ya kwanza mwaka 85, uchaguzi wa Mwinyi. Na walio wazee kunizidi waliona chaguzi wakati wa Nyerere. Tunafahamu chaguzi za nchi hii. Tunafahamu CCM walivyo kwenye chaguzi zao. Sasa kuna mambo ambayo yanakuja ambayo hatuyafahamu vizuri, na nataka niyazungumze hayo. Nataka niyazungumze hayo. Haya ambayo si ya kawaida, kwa sababu ni muhimu mkayaelewa. Iko hivi ndugu zangu, nianze na hila hizi pikipiki, hizi pikipiki za Samia. Pikipiki za Samia. Naziita pikipiki za Samia kwa sababu tofauti na chaguzi zingine zote za miaka ya nyuma, mara hii ni rais mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye anayegawa rushwa ya uchaguzi mchana kweupe. Ameanza mwaka mmoja kabla. Hizo pikipiki ni za CCM. Magari ya CCM huwa yanaandikwa CCM. Na kwa hiyo pikipiki hizo sio za CCM, ni za Samia, sio za serikali vile vile. Zingekuwa za serikali, namba zake za usajili zingekuwa ST kitu fulani, serikali ya Tanzania. Kwa sio pikipiki za serikali na sio za CCM, ni pikipiki za Samia kwa ajili ya mwaka ujao. Ndivyo zinavyosema, au sio? SSH 2025. Na mbele kuna picha yake, au nakosea? Hamjazi, mimi nimeziona. Unanielewa? Mkoa wetu pekee zimeletwa 700. Mkoa wetu pekee pikipiki 700. Na kwenye mikoa mingine 25 ya Tanzania bara iliyobaki, kila mkoa umepelekewa takriban pikipiki 700 vile vile. Tuna mikoa 26. Tuna mikoa 26 ya Tanzania bara. Zidisha mara pikipiki 700. Zidisha mara pikipiki 700. Hesabu yangu inaniambia ni pikipiki 18,200. Pikipiki 18,200 mpya, sio kuukuu, sio mitumba, ni mpya. Pikipiki mpya inauzwaje sasa hivi mjini hapa? Milioni 3. Zidisha pikipiki 18,000 mara shilingi milioni 3 kwa pikipiki hapa mjini. Bilioni 54. Bilioni 54 na milioni 600. Sawa sawa? Hizo za Samia. Wananchi wa Puma, naomba niwaulizeni, mnafikiri huyu Samia aliyekuwa rais, huu ni mwaka wa 3, hajakaa miaka 10, hajamaliza 5, amepata wapi shilingi bilioni 54 na milioni 600 za kugawa pikipiki nchi nzima? Mnafikiri amezipata wapi? Mnafikiri ametoa mshahara wake? Mnafikiri ametoa mshahara wake? Tuambizane ukweli, ukweli wa Mungu. Mnafikiri kitu gani kinaendelea? Mnafikiri kitu gani kinaendelea? Ukitaka kujua amezipata wapi, angalia mambo ambayo ameyafanya katika hii miaka 3 ya urais wake. Amegawa bandari zote za Tanzania bara, amegawa bandari zote za kwetu kwa Waarabu wa Dubai. Moja. Hiyo ni moja. Mbili, amegawa hekta milioni 9,900,000 za hifadhi za misitu ya Tanzania kwa Waarabu wa Dubai. Kampuni iliyopewa bandari inaitwa Dubai Port World. Kampuni iliyopewa misitu inaitwa Blue Carbon Dubai. Mnanifahamu? Amegawa kiwanja cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro KIA na maeneo yote yanayozunguka KIA kwa kampuni ya Oman. Nafahamu Oman? Oman ni wale walikuwa watawala wa Zanzibar miaka ile, wale masultani wale wa Oman. Kampuni ya Oman iliyopewa uwanja wa Kilimanjaro inaitwa Oman Airport Management. Na wiki mbili zilizopita, wenye wananchi wa maeneo yote yanayozunguka, vijiji vyote vinavyozunguka uwanja ule wamebomolewa nyumba zao usiku na mapolisi wakiongozwa na ma-DC na nini na nini. Wananchi wameachwa nje kwenye mvua ili Waarabu wa Oman wachukue kiwanja cha ndege alichojenga Nyerere. KIA ilijengwa na Mwalimu. Wa Dar es Salaam ulijengwa na Waingereza. KIA ilijengwa na Mwalimu.
Wameipewa Waarabu wa Oman wiki mbili zilizopita kwa wananchi kubomolewa makazi yao. Hilo ni la tatu. La nne, huko Umasaini, Ngorongoro, Loliondo, Longido, Siha, Monduli, Simanjiro, Kiteto ni vita. Wananchi maeneo yao yametangazwa kuwa hifadhi, wananchi wanaondolewa kwa nguvu, maeneo yao yanagawiwa kwa wawindaji, makampuni ya uwindaji wa Ngorongoro na Loliondo ni Waarabu. Waarabu wa Dubai tena. Sasa nauliza swali langu, mnafikiri hizi bilioni 54 za kununua pikipiki za kuwaleteeni nyie zimetoka wapi? Mnafikiri zimetoka wapi? Mnafikiri ni hela halali? Ringe kule. Ringe kule. Ngerie hile. Na akipata miaka mingine mitano, kama miaka mitatu ameshauza kiasi hiki, ameshagawa kiasi hiki, miaka mitano mingine mnafikiri itakuwaje? Eh? Olegane sewaje. Halafu ameweka mapicha, nitakuja kwenye mapicha sasa hivi. Ameweka mapicha nchi nzima. Mama mchapakazi, mama mwaminifu, huyu ni mwaminifu ambaye amefanya haya, ana dalili ya uadilifu? Ana dalili yoyote? Ana sifa yoyote ya uadilifu? Ipo? Nataka muone kitu gani cha zaidi ya haya, ili mjue kwamba akiendelea madarakani tumekwisha. Na haya anayoyafanya, yote haya anayoyafanya ni ya upande wa kwetu, sio kwao. Yeye si Mzanzibari. Tukisema Mzanzibari watu wananuna. Ni Mzanzibari. Yeye mwenyewe amesema ni Mzanzibari. Katiba ya kwao inasema yeye Mzanzibari. Katiba ya nchi hii inasema ni Mzanzibari. Mali anazotapanya ni za Tanganyika. Tusemeje? Mnataka tusemeje? Tusemeje? Kwa hiyo mkiziona hizo pikipiki hizo, mkumbuke haya ambayo nimeyasema. Mkiona hayo mapicha aliyoyatapakaza nchi nzima, kuweka mabango nchi nzima ni mabilioni mengine. Hayo mabango yanalipiwa kila siku iendayo kwa Mungu. Na yamekuwepo sasa, huu ni mwaka, yamemaliza zaidi ya mwaka. Au nakosea? Hiyo hela ya kuyalipia sio hela ya serikali, sio hela ya CCM, imetoka wapi? Ni ya mshahara wake? Ni ya mshahara wake. Na mapicha mengine ametuweka na sisi, na mojawapo ameniweka na mie. Sasa jana nilisema mkutanoni Singida mjini, wasipolishusha mimi nitampeleka mahakamani, akanishindie mahakamani, akanishindie olega ntio muraka watenyane na manahiane ene manahiane, si mnajua watenyane na manahi nino ni manahi. Tutaenda kuamuliwa na jaji. Na nyie wana CCM mwambieni Lissu amesema kwa sababu umembandika kwenye bango kubwa kuliko yote Dar es Salaam, Na jaji, na utaamuliwa kabla ya uchaguzi, kwa sababu nikirudi Dar es Salaam naenda kuanza kushughulika na hiyo habari. Naenda kufanya nini? Mimi sichezewi, sichezewi. Na mimi hawezi akanitumia namna hiyo. Awatumie wengine wanaokubaliana na mambo yake. Wanaokubaliana na mambo yake ndio wabandike kwenye mapicha, sio mie. Lakini hayo mabango nchi nzima, gharama yake ni mabilioni mengine ya pesa zetu. Ukipeleka watoto shule hapa unaambiwa toa michango. Toa mchango wa choo, wa mwalimu. Si mnalipia mwalimu hapa nyie watu wa Puma? Toa mchango wa lishe, si mnalipia lishe nyie? Mahaye kule pario. Ukiwa na mtoto shule sasa hivi, unajua katika miaka 7 ya mtoto anasoma shule ya msingi, hayakui kwa sababu ya michango. Akienda sekondari miaka 4, unajua ni maumivu, hayakuya kwa sababu mtoto anasoma. Akienda chuo, unajua hayakuya.
Kweli.
Halafu akimaliza chuo, ajira hamna. Wasoga majogo kirugawa migonda. Serikali haina msaada wowote na wananchi, haina huruma yoyote na wananchi. Ukienda hospitali dawa hakuna, ila unaambiwa lipa umuone daktari, lipa umuone daktari. Halafu ukimwona daktari anakwambia kanunue dawa pale. Sibira yo jayo kinego. Ego ndio ina. Unaenda hospitali, unaandikiwa dawa, unaenda dirishani upande wa pili, unapewa dawa, unaambiwa kunywa hapa hapa, na nyingine nenda nazo nyumbani. Si ilikuwa hivyo? Si ndio hospitali zilivyo za miaka hii? Hospitali za CCM ni mahali pa daktari kutuelekeza pa kwenda kununua dawa baada ya kumlipa, na atalipwa na mshahara wa serikali vile vile. Wewe umlipe na alipwe mshahara ili akuambie kanunue dawa pale. Maji yanapatikana hapa? Kuna maji ya kutosha hapa? Shida. Hawana msaada wowote na wananchi. Sasa, kwa hiyo, tuna kila sababu ya kuwaondoa madarakani kama nilivyoelezea. Tuanze mwezi wa 10 wa mwaka huu, halafu tujiandae kwa kubwa yake mwaka ujao. Sawa sawa jamani? Kuna mtu hajanielewa hapo? Kuna mtu hajanielewa? Simenielewa sawa sawa jamani? Ona, naomba nimalizie hapa na muda umeenda na mapolisi wameshaanza kununa. Bwana afande, ngoja niwamalizie na nyie. Hii ni kwa ajili ya mapolisi wetu. Hii ni kwa ajili ya nani? Na wafanyakazi wa serikali wengine. Nyie mnaumizwa sana na yote haya. Si yanaumiza sana? Mnafikiria mapolisi wako salama? Huyu polisi akikuonyesha ile risiti ya mshahara wake wa mwezi, analipwa nusu ya mshahara wake, nusu nyingine ni makato, ni makato ya serikali hii. Akatwe hela za kujizika. Asigae mehonge hile kwa na serikali. Na asigae bari kwa ya yokieka beso. Mchango wa kuzikana. Wewe unakatwa mshahara, ukatwe kodi, ukatwe ushuru wa hiki, tozo ya kile, nusu ya mshahara inakwenda. Akirudi nyumbani ana nusu mshahara, ugomvi nyumbani. Mama watoto anaambia, "Wewe mwanaume umepeleka wapi hela? Umepeleka wapi hela?" Kumbe zimekwenda kwenye nini? Zimekwenda kwenye makato ya CCM. Hapo hajastaafu. Akichoka huyu askari, amefanya kazi miaka 30, nguvu zimeisha, amestaafu. Sheria, tibiure kwa kiinua mgongo, beriko chaguina. Anaenda kuomba kiinua mgongo, anakutana na kitu kinaitwa Anaambiwa hivi, kwenye kinua mgongo chako tunakupa miaka 10. Miaka 20 iliyobaki hii tunakutunzia sisi. Pengine tukikupa zote utaenda kulewea wewe mzee. Miaka hiyo utakuwa mzee hata. Wapi utakuwa kijana hivi afande? Ushazeeka. Tukikupa zote utaenda kulewa wewe au utaenda kuoa mke wa pili. Alafu baada ya siku 2 zimeisha. Kwa miaka 20 tunakutunzia. Hii serikali wewe inamtunzia nani hela? Inamtunzia nani hela? Wewe unapewa miaka 10. Miaka 20 iliyobaki ukienda kudai baada ya hizi za miaka 10 kuisha, unaambiwa wewe mzee unafanya nini hapa? Mbona una kwanza onyesha kitambulisho. Unazongwa zongwa kama ulivyokuwa unatuzonga zonga sisi sasa hivi ukiwa na hiyo mifuko. Unaambiwa huyo uliyemjia hayupo, njoo mwezi ujao. Mwezi ujao unarudi, unaambiwa yuko kwenye kikao, njoo kesho kutwa. Huku hela huna, pakulala huna, unapata pressure, unaanguka, unakufa. Alafu nakuja kukuombea na watu wa Mungu wanasema Bwana alitoa, Bwana ametoa. Huku tunakula pilau. Kwa sababu mazishi siku hizi yanaenda na pilau. Kwa hiyo tunakula pilau, tunaambiwa Bwana alitoa, Bwana ametoa, umetwaliwa na kikokotoo. Kwa hiyo hii habari hii ya ukombozi, hii habari ya kumalizana na CCM inawahusu na nyie maaskari, inahusu na wafanyakazi wengine wote wa nchi hii. Mtamalizwa na kikokotoo. Mkiachia hii CCM iendelee, na nyie ndio mnawasaidia kuiba kura. Wasaidieni, mtakufa na kikokotoo. Hakuna mtu aliye salama. Sawa sawa jamani. Kwa wote tunaoumizwa na haya mambo, tufanye kama nilivyosema. Tujiandae kwa ajili ya mwezi wa 10, tujiandae kwa ajili ya mwaka ujao. Tukifanya sawa sawa tutashinda. Tusipofanya sawa sawa tutashindwa, alafu tutamalizwa na vikokotoo kama vya hivi ninavyovielezea. Kwa hiyo kwangu ni hayo ndugu zangu. Ya kwangu ni hayo. Leo tumeanza Singida Magharibi. Kesho tuna mapumziko. Kesho kutwa tunaendelea na ziara ya maeneo mengine ya jimbo lenu. Tutamaliza tarehe 12 twende mashariki. Tukimaliza mashariki tunaenda Manyoni zote mbili. Hii ziara ya wiki 3 tunamaliza mkoa wa Singida wote. Na nataka tumalize mapema ili mjiandae na haya ambayo nimeyasema mapema. Kwa nawashukuruni sana kwa kuja kwenye mkutano. Nawashukuruni sana kwa kuja kunisikiliza. Nawashukuruni kwa maombi yenu. Nawashukuruni kwa upendo wenu. Nawatakieni kila la heri na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.